Nilishakufa nikafufuka. Naenda Mbezi Beach. Kuna nini Darling? Kwenye ile shughuli ya rafiki yangu,niliyokwambia juzi. Uwahi kurudi mpenzi, nina mazungumzo nawewe leo. Usijali Vicky. Nakupenda sana,take care. Mimi pia nakupenda. Simu ilimuacha Martin Chalamila akiwa nyuma ya usukani anaendesha gari,ilikuwa makini barabarani, huku kichwa chake kikiwa na mawazo mengi juu ya Victoria,mchumba wake ambaye siku za karibuni ilikuwa wafunge ndoa. Walikuwa wanahesabu miezi tu, na miezi hiyo iliyobaki ni mitano tu. Taratibu za mahali ziliisha na sawa zilichobaki ilikuwa ni vikao vya harusi vianze. Kwake ilikuwa ni furaha kubwa. Kwanza alienda kumuoa mwanamke wa ndoto zake. Cha pili alitamani siku moja atimize ndoto hiyo, ili aliamini litaenda kufanikiwa, japokuwa moyo wake ulikuwa ukidunda kila wakati bila kuelewa sababu. Alisikia stori mbalimbali za ndoa, wengine wakijitia na wengine wakifurahia. Hata hivyo aliamini kwa kukaa kwenye mahusiano zaidi ya miaka miwili kulimfanya muone Victoria ndiye chaguo lake. Alikuwa na kila sababu za kumchagua msichana huyo mrembo wa sura na mzuri wa tabia. Akiwa Ubungo kwenye mataa anatafakari kuhusu ndoa na siku hiyo itakuwaje. Simu yake mkononi ikaanza kuita. Alipopokea, "Oa, umefika wapi?" Upande wa pili wa simu ukiuliza, "Nipo Ubungo hapa mataa." Pati ishaanza, fanya haraka, nakuja hapo sasa hivi. Yes. Fresh. Simu ikakatwa na kumfanya Martin asiangalie taa za magari zilivyokaa za kijani. Akakanyaga mafuta na kusonga mbele. Bado aliendelea kutafakari maisha yake ya ndoa yatakavyokuwa. Alikuwa na familia bora na mwanaume mwenye kipato. Aliamini kuoa ni baraka, hivyo milango mingine ingefunguka. Hata hivyo alielewa akiwa na Vicky watafika mbali sana, sababu msichana huyu alikuwa ni mpambanaji. Saa 2:58, yani saa 3 kasoro ya usiku, Martin Chalamila aliegesha gari lake nje ya nyumba kubwa yenye geti jeusi. Kwa maelezo ya mhusika, aliamini hapo ndipo kwenye pati. Hata hivyo, baada ya kuona baadhi ya magari kuupatisha mswada wake kichwani, fulana nyeusi aliyovaa na jinsi vilimkaa vizuri, huku chini akiwa amevaa sanduzi za ngozi. Akaingia ndani ya geti hilo, akapepesa macho huku na kule. Martin Chalamila hakuwa mpenzi sana wa starehe za namna hiyo, ila kwa heshima ya rafiki yake Hassan Ukwaju ulimbidi afanye hivyo. Nje ya nyumba hiyo kulikuwa na bwawa la kuogelea ambapo mziki laini ulisikika kwa mbali. Kando kulikuwa na wasichana wamevaa chupi ilielekea walitoka ndani ya bwawa kuogelea. Martin akaachana nao na kuanza kutembea kuelekea ndani. Alipofungua mlango Alikumbana na mziki mzito, wanawake wengi wakiwa nusu tupu, na kitendo kilichomfanya ashangae kidogo, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kumfuata Hassan alipo. Tini, unakunywa nini? Hassan alimuuliza huku akiwa amechangamka sana. Mimi leo sio mkaaji. Acha zako, vitu vyako vile vipo. Na whisky kali sana. Njoo chague. Hans, niko poa, usijali. Twende huko basi. Mziki laini ulipigwa, wanawake kwa wanaume walikuwa wanacheza huku baadhi yao wakinyonyana ndimi bila aibu. Hiyo ilimfanya Martin azidi kushangaa, kwani kwa hatua aliyofikia hakupasa kuwa eneo hilo. Sio kwamba hakupatia ujana, alikuwa akifanya hivyo kipindi cha nyuma, lakini alipofikia hatua ya kuoa na kupata mchumba, kuna starehe za baadhi ya marafiki aliwapunguza, mmoja wapo akiwa Hans. Licha kumkataa na kumkwepa, lakini Hans alikuwa king'ang'anizi. Alimuelewa sana rafiki yake huyo kicheche mpenda sketi. Kuna Jack Daniel, ngoja nikuchanganyie na ice. Hans alizungumza kwa vitendo huku akichukua barafu akachanganya na kumwekea Martin. Licha ya Hassan kuwa mpambanaji na mwenye uwezo kifedha, lakini bado hakuacha ujana katika maisha yake. Hakutaka kusikia kuoa. Tabia yake ilikuwa ni moja tu, kubadilisha wanawake kama nguo. Hans alipenda vimwana na alichanganya kama pilau na kachumbari. Leo birthday yangu, nimekualika Tini, usingekuja ningekumaindi sana. Happy birthday bro. Usingeniambia mapema nije na zawadi, mbona umenistukiza? Mimi mwenyewe nimestukizwa tu na akina Jongo. Cheers bro, kesho naenda Mombasa. Kuna nini? Kazi kaka, kuna mzigo naenda kuchukua, umefikia bandari ya Mombasa, afu nikapata mteja kule kule Nairobi. Mawazo Martin hayakuwa hapo hata kidogo. Alimuwaza Vicky na alitamani wakati huo awe nyumbani azungumze naye, ukiachilia Vicky kuwa mkoani Arusha, lakini alimuona kama yupo karibu naye. Waliwasiliana mara kwa mara huku akitumiana picha. Siku hiyo hakutaka kumwambia Vicky kwamba yupo na Hansi kivyovyote vile. Aliamini mchumba wake angekasirika, sababu siku zote alimwambia kuwa rafiki yake huyo hana adabu na mshenzi wa tabia, kwani alishawahi kumtongoza dada yake. Mbali na hapo, akaenda mbali zaidi, akatembea kimapenzi na shangazi yake Vicky. Hilo swala lilimfanya asitamani kuonana na Hans na hata kumsikia. Mziki uliendelea kupigwa na warembo mbalimbali waliendelea kuingia na kumsalimia Hans huku wakimpa zawadi mbalimbali. Glass tatu za whisky aina ya Jack Daniel zilimfanya Martin aanze kuchangamka kidogo. Alicheza mara moja na kukaa, ingawa mawazo yake alikuwa kwa Vicky, lakini safari hiyo alitamani kubaki angalau kwa lisali moja. Hans siku hiyo aliitwa kuwa na kule, na 90% kwenye pati hiyo walikuwa ni wanawake warembo. Hata hivyo alimtambulisha Martin. Wanawake mbalimbali waliingia ndani ya nyumba hiyo, walikodi kwa ajili ya kufanya party, yaani house party. Anaitwa Monica. Hans alitoa utambulisho kwa wanawake, kwa mwanamke huyo mrefu mnene mwenye rangi ya maji ya kunde. Sura yake ya duara ilibeba mashavu manene kiasi yeye ni mpozi juu, ilikuwa imevaa top kata mikono, mkufu wa dhahabu wenye kidani ulipotolea katikati ya matiti. Sio siri Monica alivutia kiunoni. Alivaa cheni ilionekana kwenye kitovu, aliweka kipini cha dhahabu. Mguu wake mnene ulikuwa ndani ya kipini kilichoishia kwenye mapaja. Martin alishusha pumzi kidogo na kumkemea shetani ambaye sasa alianza kumnyemelea. Monica, huyo rafiki yangu anaitwa Martin, ni bosi wangu, yupo pale posta. Hansi akachombeza kidogo, akionekana kama mtu anayempigia debe Martin. Nimefurahi kukufahamu. Herufi zetu za kwanza zimeendana, MM, yaani namaanisha M square, Monica akasema huku akicheka na kutoa mkono. Martin akapokea, wakasalimiana. Haikuchukua dakika moja, Monica akapewa kinywaji. Muda ulizidi kusogea na kila Martin alipotaka kuaga alimuongezea whisky nyingine, huku akimsihi asiondoke kwanza. Kwani unawahi wapi? Kesho Jumapili hakuna kazi, Vicky yupo Arusha. Tatizo lako ni ndio hilo Martin, unaboa sana. Come on man, unakuwa kama mtoto. Hansi alionekana kukerwa na Martin kwa kitendo chake cha kuaga kila wakati. Hata hivyo pombe tayari alikuwa sehemu yake. Monica alivyoona Martin kampuuza anataka kuondoka naye, akamzuia mlangoni na kumwendesha na kumuongelesha vile. Wifi ana faida sana, ndio unamuwahi nini? Monica akaanza kuona jambo lililomvutia kwa Martin, kwanza harufu ya perfume, alafu cha pili utaratibu mwanaume huyo. Akaanza kumchimba kingine. Aliposikia ni bosi wake Hansi, akajiuliza kama Hansi ana fedha namna hiyo, je, Martin itakuwaje? Akili yake ikahama kabisa, akajua tayari kashapata danga. Hansi hajakwambia anataka kuoa? Hajaniambia, nitamueleza. Unaoa lini? Mwezi wa 7. Nitakupa kadi ya mchango. Nitashukuru. Hansi hajaniambia, lakini Martin alishaelewa maongezi ya Monica yanapoelekea, ndio maana akachomekea hoja ya ndoa. Lakini hilo halikusaidia chochote zaidi ya Monica kubadili mada na kuanza kumuuliza habari za movie na tamthilia anazozipenda, huku wakicheka na kutabasamu. Waliendelea kuongeza vinywaji huku Monica alianza kumpapasa Martin mikononi na shingoni kwa mara ya kwanza. Martin alikuwa mgumu, lakini mkono wa Monica ulivyofika juu ya zipu akawa ametulia tuli. Monica alishagundua Martin kishapendesha, kwani eneo kwenye zipu ilikuwa ngumu bila kuogopa.